Kama vile tumesema kama kanisa na kwa wananchi wote wa Kenya, huu ndiye atakuwa rais wetu, MP wetu, MCA wetu, seneta wetu, gavana wetu. Ya kwanza ni mtu ambaye asiye na lawama, sio mwizi, sio mfisadi, sio muhuni. Yeye ni mtumishi wa watu, anawahudumia watu na pia anapatikana, ana maono ya maendeleo, anaonyesha ako na uwezo, analeta umoja, ako na usawa kwa wananchi wote, kiongozi mwenye utu, mlinzi wa maadili ya kitaifa. Hiyo ndio itakuwa ikituonyesha ni nani. Kila mwananchi wa Kenya atakuwa amebeba karatasi kama hii, na kama ni physical or in their mind, kwamba anatafuta values as we do the next general election. Tuko hapa kama Nakuru Christian Leaders Platform. Sisi ni viongozi wa makanisa ya Nakuru County. Tumekutana hapa leo hapa katika ukumbi huu wa kanisa hili la Faith Chapel, na tumepatiwa nafasi hii, tumeleta wachungaji pamoja kutoka every sub county, na lengo letu ni kuanza muondoko wa kufanya civic education in Nakuru County. Tunaanza na viongozi wa kanisa, itaenda mpaka kwa washirika wa kanisa na pia kwa watu ambao sio wa kanisa, kuwaeleza wajibu wao katika kuchagua viongozi katika taifa letu. Na zaidi ya vyote, lengo letu ni kwamba wakati wa uchaguzi wa 2027 utakapofika, kila mmoja mwananchi wa Kenya wakiongozwa na kanisa, tutafanya value based selection. Tukifanya election yetu ya 2027 itakuwa value based selection, kwamba tutaita kila kiongozi ambaye anasimama MCA, MP, governor, senator, president, tutawaita na maswali yetu itakuwa on values, na yeyote ambaye values zake hazipelekani na maadili ya maandiko, huyo tutamuondoa katika uongozi. Na tunaamini kwamba tuko na uwezo as a Church of Jesus Christ, na tuko wengi, kwa sababu tunataka nchi yetu iongozwe na watu ambao wanaongoza in relation to values.
Kama vile majina ni Apostle Sami Ngao, mwenyekiti wa Nakuru Christian Leaders Platform na Nakuru Church Elders Council. Na kama vile mwenzangu amesema, tumekusanyika kama kanisa kutoka kaunti ya Nakuru, sub county zote 11, ili kuhamasisha wachungaji na makanisa ili wafanye kuchukua jambo hili la civic education ama kuwafundisha raia pale makanisani na katika kaunti nzima kile kinahitajika ili kuchagua ama kulete mwongozo ambao utakuwa bora kwa ajili ya mwananchi wa kawaida na kwa ajili ya nchi nzima. Hili ni jambo ambalo kanisa la Nakuru linachukulia kwa uzito sana, kwa sababu sio mara ya kwanza sisi kufanya hivi. Tumefanya civic education kwa miaka iliyopita na tutaendelea kuifanya, na tunaichukulia kama kanisa ama kikundi hiki tunajitolea kuhamasisha watu wetu ama kanisa ili wapate kuelewa ni jinsi tutakuwa na mwongozo mwema wakati wa election. And this is critical because in Kenya we are seeking for peace. We are seeking a nation that is peaceful, that even during the election, when people are informed and educated, they are able to make the right decisions and choices without thinking that each person who has the liberty and the freedom to choose someone is an enemy. So we are all one nation, one Kenya. The spirit of tribalism has no power or has no place in us, because we are choosing leaders that will lead us in spite of our tribal background or where we come from. So we are deciding as a church to do the work, because as a matter of fact, we are the people that as leaders and pastors that have the parishioner every week. We have these men and women and families meeting every Sunday, and we have communication with them and fellowship. So we have an opportunity to share with them and tell the nation that the church has the answer. The church still has the answer. And we want to remove this notion that the church have made a wrong decision, because I know that question is going to come from you guys.
And I want you to know, in the Bible, the prophets speak, and the prophet spoke as God led them. But each leader has a choice to choose to obey God or to choose to do what he feels is right. So we know that in this season, we are going to follow what the Constitution says and choose the leaders that the community and the society decides. Thank you.
Mzee anaweza sema jambo.
Wa Wakenya kuomba na pia kujirudia ili tuweze kufanya uamuzi unaofaa. Wakati tunafanya uamuzi unaofaa, hatutalia baadaye. Na ni vizuri sana kama kanisa tujue ya kwamba sisi kanisa tuko wengi na tuna uwezo, na hatutaki kutumia hiyo nafasi vibaya, na tunaambia wananchi ambaye tunaongoza, Wakristo ambaye tunaongoza, wakati huu tusitumie huu wakati vibaya, tuutumie vizuri. Tunaomba Kenya iendelee kuwa na amani, na pia tunaomba hata wale viongozi ambao wako katika uongozi, tafadhali tusilete hii mambo ambayo ni ya furugu kama ile ambayo tuliona juzi huko Ol Kalou. Risasi zinatolewa hovyo hovyo, kupigwa hovyo hovyo. Risasi ni ya kulinda mwananchi, si ya kustua mwananchi au kuintimidate mwananchi. Askari polisi anatakiwa ni wa kulinda mwananchi. Vyombo ambayo tumewapatia kama nyinyi viongozi ni za kulinda sisi wananchi. Tunaomba tafadhali zitumie hiyo vyombo vile inavyotakiwa. Viongozi, msitumie maneno yenu. Hatukuambia nyinyi, hatukuchagua nyinyi mtumie maneno hovyo hovyo ya kutusu wengine na kupiganisha wengine. Maneno ambayo tunataka kutoka kwa nyinyi viongozi ni ya kuweka sisi moyo, ya kufariji sisi na kupatia sisi tumaini.
Kama vile tumesema kama kanisa na kwa wananchi wote wa Kenya, huu ndiye atakuwa rais wetu, MP wetu, MCA wetu, seneta wetu, gavana wetu. Ya kwanza ni mtu ambaye asiye na lawama, sio mwizi, sio mfisadi, sio muhuni. Yeye ni mtumishi wa watu, anawahudumia watu na pia anapatikana, ana maono ya maendeleo, anaonyesha ako na uwezo, analeta umoja, ako na usawa kwa wananchi wote, kiongozi mwenye utu, mlinzi wa maadili ya kitaifa. Hiyo ndio itakuwa ikituonyesha ni nani. Kila mwananchi wa Kenya atakuwa amebeba karatasi kama hii, na kama ni physical or in their mind, kwamba anatafuta values as we do the next general election.
These leaders, politicians watakuwa
Leo one of the directions about tunachukua kama Nakuru ni hiyo kuhusu wanasiasa kuja kanisani. Wanasiasa wako karibu kuja kanisani, lakini sio siku yao. Hiyo ni siku ya mchungaji. Tunaambia wachungaji, mwanasiasa akuje kwa church, lakini hiyo sio siku yake. Hakuji kwa kanisa letu kutoa hotuba. Anakuja, na kama kuna any interaction na mwanasiasa ni maswali tutamuuliza. Wakati wanasiasa kutuhutubia makanisani uishe, kanisa ni ya mchungaji, mchungaji ndiye kiongozi wa hiyo family. Siwezi kuja kwa familia yako na nianze kuongelesha watoto wako ovyo ovyo. Hiyo familia ya kanisa, mchungaji ndiye atakuwa ni siku yake, kiongozi aje, na kama kuna kitu yote atasema ni kile atakuwa ameulizwa, atajibu maswali ya maadili. Kama hiyo mchungaji wote anaweza sikia mambo kama hayo, hatutakuwa na hiyo mambo yote umesema. Hiyo ndio suluhisho.
Tutakuwa na vetting. Tutaita hawa viongozi wote ambao wanataka kusimama kwa viti mbalimbali, na tutawafanya vetting kuanzia next year, na tutakuwa tukiandikania, tutakuwa na memorandum na hawa, ulituahidi hii na hii na hii na hii, na pia wataapa ya kwamba hata tengeneza kikundi cha uhuni.
Kuanzia next year.
Kuna polisi ambao wanalinda MPs ambao wamepewa, kuna polisi ambao wamepewa governor, na kuna polisi ambao wamepewa viongozi wote. Hao ndio peke yao watakuwa kuwa wakimfuata governor mahali yako, lakini siku haya goons na kuwapea chang'aa ili wafuruge mikutano au wafuruge wananchi wengine ambao hawakubaliani nao.
Tunaweza pata agenda.
Asante sana. Nataka niseme ya kwamba kwa niaba ya wamama wote, hata wachungaji, mimi nikiwa mchungaji, tumesimama pamoja wakati huu. Nataka watu wote wa Kenya na Nakuru especially Mnajua mambo mengi huanzia Nakuru, na tumeanza mwendo mpya ya kwamba wachungaji Nakuru hatuko masikini. Tunatangazia wanasiasa ya kwamba hatutanunuliwa na pesa zao. Tuna uwezo wa kutafuta pesa zetu, maana tunaweza kuongea na washiriki wetu na waweze kutoa pesa wakijua wakitoa pesa ya kanisa wanabarikiwa. Maana hiyo pesa ya mwanasiasa hatujui inakuja kwa njia gani, kwa sababu ingine imeibiwa na ni laana kwetu kama Wakristo. Kwa hivyo tumeungana kusema ya kwamba tunaenda kuchagua watu ambaye wako na integrity. Maana yake ya kwamba mtu ambaye tabia yake ni ya kujali mwananchi aliyempigia kura. Wengi wameenda huko hana kitu, mtu hoihoi, hata kizungu hawezi kusikia wakati mambo inazungumzwa, ni kupiga kura bila kujua. Kwa hivyo tunaomba tuchague watu ambaye anaufahamu na anapoenda katika siasa ama kuturepresent katika serikali, anajali masilahi ya mwananchi, anakumbuka masikini na viwete na wengine wote, wamama, wajane, mayatima, ya kwamba atawajali na kuwalinda ili nchi yetu ya Kenya iweze kuwa na maendeleo. Asanteni sana.
Jina, jina.
Jina langu ni Reverend Eunice Ayoti Swegenyi from Nakuru.
Okay, en kainet kekureno Reverend Ron Richard, abunu Kuresoi South, Nakuru County. Akimite raini Kingdom Seekers Nakuru, ak kaking'ololen anan kakinetegei mising ole kikerto kandoik kong'eten chito nemoche koib kandoinatet, kemoche kenai kele chito ne motindo kanukut anan motindo tisha. Nebo oeng ko chito ne muche kotech biik. Nebo somok ko chito kora netindo keret nemuche kora kosulda, ma keret kityo kobaten keret nemuche kosulda. Nebo somok kora ko chito neyomdos biik mising en Nakuru County, kemiten bororiosiek cheterter. Kemoche chito nemuche koyomo bororiosiek chotok ak koik kit agenge. Ak nebo let ko chito kora netindo misto nemie, chito netindo misto nekararan, chito ne kitech tekat en kong'eten bororiet ak kwo kotindo tekisto nekararan ako chome biik. Ak kakiboiboenchi mising kebunu Kuresoi South ak kemi Nakuru County ak kakiker kele boisiet noto nekatechech ako toretech kebendi tai. Kongoi mising.
Kongoi.
Kongoi.
You can say something about today and about the meeting today.
I stand here among my friends, my brothers and sisters, the leaders of the Christian community in Kenya, and we are all believing for a better Kenya. We are praying, working to see something change in Kenya for the better. We want to see the elections done fair and properly. And these people have sacrificed their time and efforts to come to this day, especially to be trained and to seek God, that Kenya will be a better place in the future. There will be changes that will be made for the better, and I'm very thankful, very honored to be here with you. These are my family, and I thank God for this opportunity that Kenya is going to be a better place. Thank you.
Your name?
David Perkey.
Tumalizie hapo, si ndio? Thank you, thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Bye.
Okay, asanteni tena. Baluya bosi mulembe muno hamuli munakuru khuli bakambi ba Nakuru khusinjile khubola ya kwamba Baluya lero mukumirane bosi halala bakambi Baluya mukambe katoto bandu bamanye khutsitsa khuchakula viongozi, yani bandu bakhutsa khuongoza babe bandu balayi, bihubi tawe, bandu bubeyi tawe, bakora tawe, babe bandu ambaye balende mima milayi tsa nibalomaloma khu bandu, bandu babahulikhitsi, babe bandu bakhali nende yani itama lusa lwi bindu binyichi mang'ondo tawe, babe bandu bali nende haja khulola mbu bandu bosi ba Kenya ba Nakuru khandi abule khuba okhuyanza Baluya benyene nalekha tsikabila tsindi tawe, ayanze tsikabila tsiosi, Muluya, Mukikuyu, Mujaluo, Mukamba, abe unyala khubakhonya babula ne tsishida, bana babula school fees, bashere babula basakhulu tawe, balema nende babula tsimoni abakhonye banyole tsikasi, balimi abahe tsiproject, bashere batsi musokoni bakhole biashara, babe nende tsishilingi, babule khuchenda chenda nibakhola bitina nibikhala hango buchila Kasi tawe. Khwenyanga mundu unyala khulinda bandu Munakuru. Bakambi khubolanga mutsi mumakanisa mubolele sha mundu ya kwamba isaino hakuna mchezo, makhuwa kokhuhela chilingi 50, 100, mutsie khukhuba ikura khumundu mutamanu, mundu ukhanyala khulinda bandu ta, khwambakhane. Murio muno.
Nyũmba ya mahoya ndĩ haha hamwe na atongoria akwa a kĩama kĩa atungatĩri a kaunti ĩno ya Nakuru, na twĩ haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria na kũruta andũ aitũ maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa ũtongoria ũrĩa twerekeire gũthurana mwaka ũyũ ũroka. Na ta ũrĩa chairman auga, Akristo nĩ magarũrũkĩte. Namba ĩmwe, Akristo ti a kũgũrwo na mbeca. Namba igĩrĩ, Akristo nĩ mamenyete atĩ nĩo ene bũrũri. MP kana mũtongoria ũcio ũngĩ tiwe mwene bũrũri, raia nĩo ene bũrũri. Na koguo nĩ ngwenda kuga atĩ kũrĩ Akristo othe a Kenya, akorwo bũrũri ũyũ nĩ ũkwagĩra, ũgũtegemea Akristo a Kenya. Atongoria arĩa marathurwo MCA na arĩa marathurwo MP na nginya president, aingĩ nĩ Akristo. No othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rungu rwa mũhunjia. Koguo tũrera ahunjia othe moe ihinda rĩrĩ nĩgetha matongorie andũ ao gũthura mũndũ ũrĩa tũramenya toguo twathomerwo nĩ mũtongoria witũ, mũndũ ũtarĩ mũici, mũndũ ũtarĩ wa maheni, mũndũ ũtarĩ wa haro, mũndũ wĩkindĩrĩte ta ũrĩa Bibilia yugaga atĩ thĩinĩ wa Acts 6, Atũmwo 6 magĩthura mũndũ, andũ arĩa marĩ erekereru, mena mĩtugo mĩega, arĩa mendekete nĩ andũ na arĩa mendekete nĩ Ngai, na andũ a ũngai. Ũngai ti wa kanua tu. Tũkwĩra ahunjia othe, rorai andũ anyu arĩa maroka gũthurwo kwanyu, mũtũrĩre wake ũhuana atĩa, gwake aikaraga atĩa, aikaraga atĩa na ciana ciake, gĩcagi kĩao aikaraga atĩa, history yake, kũrĩa andĩkĩtwo wĩra rĩ, abutirwo nĩ kũiya, araumire njera. Mũndũ ũcio tigai kũmũthura, tondũ no egũtũiya. Mũndũ ũcio nĩ akorwo mũndũ nĩ mũkora gĩcagi kĩanyu, nĩ mũĩ kũrĩa arereirwo mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio, nĩ mũrũga njĩra, mũrũga njĩra nĩ mwakĩmenya ũrĩa ndakiuga, nĩ mũndũ ũtarĩ mĩtugo mĩega. Andũ acio tigai kũmathura, nĩ tũtige kũmathura, na nĩ itua tũtuĩte andũ a kanitha tũtikũmathura. Nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, tũkwenda gũthura andũ arĩa azalendo, andũ auma andũ, andũ mena mĩikarĩre mĩega, andũ mena ya gatatũ, andũ mena ũngai. We pastor akwa MCA wa kanitha yaku nĩwe tũrĩũragia, MC ũyũ twathurire tondũ arĩ na mĩtugo ĩno rĩ, kaũmũrutaga maũndũ maigana atĩa, ũmũtongoragia na njĩra ĩrĩkũ? Koguo ahunjia, akorwo gwaku andũ nĩ marenda gũthurwo, mete matongorie na njĩra ya ũngai. Tũracaria andũ mangĩ auma andũ na andũ mangĩrehe andũ hamwe, andũ mangĩrehe andũ hamwe. Koguo andũ aitũ tũkwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũraria maũndũ maingĩ, no ahunjia mũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wa ũngai angĩrũgama gĩtĩ-inĩ rĩ, bũrũri ũcio nĩ wagĩa na kĩrathimo. Mũtigetĩkĩre tũrũgamie andũ arĩa megũtũrehera thoni, mũtigetĩkĩre aici, mũtigetĩkĩre andũ a gũtukania ũngai. Ũmũthĩ ũngai ũtukanĩtio, nĩ tũĩ ũngai ũrĩa wa ma, tũrũgame na kĩgongona kĩrĩa kĩa ma. Magongona maya mangĩ mothe tũmaige thĩ, na tũkamaiga thĩ na kura citũ. Thengiũ mũno.
Kwĩna eh? Kikuyu turauga atiriri, tũrĩ ta kanitha ya Nakuru na atongoria a kanitha ya Nakuru, ũmũthĩ tũrũnganĩte gũkũ thĩinĩ wa horo ĩno kuma sub county ciothe 11 cia Nakuru, na wĩra witũ nĩ raithi. Twenda Akenya othe kuma makanitha-inĩ maitũ mathomithio wĩra wao ta andũ a bũrũri wa Kenya. Na wĩra ũrĩa mũnene twĩnaguo haha, wa mbere nĩ kũhoya, wa kerĩ nĩ andũ magĩe na kura ciao, nĩgetha mũthenya wa gĩthurano ũgathura ũkĩrora mĩtugo. Na Gĩkũyũ kĩega nĩ mĩtugo. Mĩtugo nĩyo tũkarora, history ya mũndũ nĩyo tũkarora, ũrĩa mũndũ ũcio atwĩkĩire, ũrĩa ekaga itũũra-inĩ, ũrĩa ekaga mũciĩ gwake, nĩyo tũkarora nĩgetha tũhe mũndũ ũcio gĩtĩ kuma MCA gũthiĩ nginya kũrĩa rũgongo kwa rais. Na tũrehoya Akenya makorwo na thayũ, tũkorwo andũ a thayũ, tũtikagĩe na mbara ya ũkabira kana ya kĩ kana ya kĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩguo tũhetwo nĩ Ngai na nĩ bũrũri mwega.